Sababu ni kwamba tumeona hawaendani na maelekezo, maagizo na kasi ya utekelezaji wa masuala ya serikali, na itakumbukwa kwamba kwa kipindi cha nyuma huko serikali ilishawahi kuwapa onyo kutokana na mienendo mbalimbali wanayoifanya ambayo haiendani na uongozi wa shirikisho au chama cha michezo wanachokiongoza. Kwa hiyo tuliwaacha, tuliwapa onyo, tukaendelea kuwa observe kama watakwenda vizuri au la, lakini tumekuja kugundua kwamba sio watu wa kujirekebisha. Kwa mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya ndani ya chama na namna wanavyofanya haviendani na utaratibu na miongozo ya serikali inavyotaka. Kwa hiyo imefika mahali tumeona sasa inatosha, wapumzike. Lakini pia ukiachilia mbali hivyo, wamekuwa madarakani kwa kipindi kirefu sana na hawakuwahi kuchaguliwa kwa kuingia kwao madarakani. Ni kwamba walitengeneza kikundi kama ambavyo huwa inafanyika, wakaja kusajili chama hapa, na baada ya usajili, kwa sababu kwa wakati ule bado uchaguzi ulikuwa hujafanyika, kwa hiyo walipewa uangalizi wa kuendelea kukiangalia hicho chama kwa muda, tukitegemea watatengeneza wanachama wao maeneo mengine, kisha tuende kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa sasa mchakato wa uchaguzi umekuwa haufanyiki, lakini na wao pia wamekaa madarakani muda mrefu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sisi tumeona kama serikali tunaona hatuwezi kuendelea kuwa nao, ni bora tubadilishe, tuwape watu wengine ambao wanaweza wakatusaidia kufanya kwa namna ambavyo taratibu za kiserikali zinataka. Tumewateua watu ambao na wenyewe wana uzoefu na huu mchezo, na wenyewe wamekuwa kwenye michezo hii, kwenye vyama vya michezo vya watu wenye ulemavu kwa muda mrefu. Wito wangu ni kwamba wafanye kazi kwa utaratibu, miongozo na maelekezo ya serikali na wazingatie weledi. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunataka kuona kwamba michezo hii ya watu wenye ulemavu inapewa kipaumbele kama ambavyo serikali imekuwa ikitoa kipaumbele hicho mara nyingi na mara zote. Mathalan, kuelekea mashindano haya ya sasa hivi, serikali haikuwa imeweka nguvu yoyote kuelekea mashindano ya Paralympic kwa sababu kulikuwa kuna mwingiliano wa ratiba. Paralympic ilikuwa ifanyike mwezi Septemba na mashindano ya Afrika yalikuwa yafanyike mwezi Novemba. Kwa hiyo ukiangalia difference ya mwezi mmoja, sisi tukaona hapana, mashindano ya Paralympic hayatoi qualifications za kwenda World Cup. Mashindano ya Afrika yanatoa qualifications za kwenda World Cup. Kwa hiyo kwa mtazamo wa serikali, na ndivyo tulivyojipanga tangu mwanzo kwamba kuliko kwenda mwezi wa 9 alafu tuka break mwezi mmoja, wachezaji ni wale wale kama ninavyosema hatuna wachezaji kutoka mikoani, alafu uende mashindano ya Afrika, tutakuwa hatujajipanga vizuri. Ni bora tukusanye nguvu kwa pamoja, tuende shindano ambalo litatupa qualifications za kwenda mashindano ya dunia, na tayari sisi tuko kwenye ulimwengu wa dunia. Kwa hiyo tukisema tushiriki Paralympic, ile hali tuna mashindano ya Afrika yanakuja, tukashindwa kushiriki mashindano ya Afrika kwa sababu labda za kitechnical au za kifinance, tutakuwa tumepoteza kwenye ramani kwa sababu tayari tuko kwenye ulimwengu wa dunia. Kwa hiyo maelewano na mtazamo wa serikali, na ndo tulichowashauri, ni kwamba tuende mashindano ya Afrika tangu mwanzo. Baadaye yakaja maelekezo baada ya Paralympic kuona kwamba, baada ya CANAF Africa kuona kwamba mashindano ya Paralympic yamesogeleana sana na haya ya Afrika, wale wa Afrika wakasogeza mashindano yao mbele mpaka mwakani mwezi Aprili, lakini wamesogeza ndani ya wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba hao viongozi baada ya kuona sasa ile fursa ya kwenda mwezi wa 11 imesogea mpaka mwezi wa 4, wakaanza kuleta pressure kwa serikali kwamba tuende hivyo hivyo. Hakuna timu iliyoandaliwa, kwa sababu ukweli ni kwamba maandalizi ya serikali na mtazamo wa serikali ulikuwa ni kuenda kipindi cha mashindano ya Afrika ambaye yalikuwa yawe Novemba, sasa hivi yamesogezwa kwenda mwezi Aprili, na yamesogezwa hayana muda mrefu. Kwa hiyo ni pressure tu na mihemko. Na mimi nimekuwa nikisema kila siku, viongozi wangu wa vyama, naomba tujipange. Serikali haiko kwa ajili ya kuona watu hawapati fursa ya kushiriki michezo, lakini pia haiko tayari kuona inatumia pesa zake kusafirisha watu kwenda kutalii. Na kuhakikishia hata leo hii, hata ukisema utoe pesa leo ipeleke hii timu kwenye mashindano, hatutafanya chochote kwa sababu wachezaji wamekusanywa wiki iliyopita. Tena kwa kupigiwa tu simu, jamani tukutane, tuanze mazoezi, tufanye, tuende kwenye mashindano. Sisi tunaelewa kwamba amputee, chama hichi cha mpira cha amputee hakina fund za kuweza kuendesha kambi. Kwa hiyo maandalizi yake kuanzia kambi huwa serikali inafanya. Tofauti na mfano TFF wanaweza wakawa wana fund wakafanya kambi zao alafu serikali ikaweka mkono. Hawa sisi tunawamonita kuanzia wakitaka kuanza kambi ni lazima tuwafund. Hatujawafund kwa sababu tulijua hatuendi mashindano sasa hivi, tunakwenda mashindano mwezi wa 11. Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa sasa kuanza kuandaa hiyo kambi kwa ajili ya mwezi wa 11. Baada ya wao kuona kwamba mwezi wa 11 mashindano yale yamesogezwa mbele, wanaona kama kuenda mwezi wa Aprili ni mbali sana, wenyewe lengo lao ni kusafiri na kwenda kutalii. Ndio maana nasema viongozi wangu wa chama, Tusijipange kwenda kutalii. Naomba tutengeneze mikakati yetu, tujipange kwenda kushindana na sio kwenda kutalii. Hatuwezi kutumia fedha ya serikali, pesa za wapiga kodi, za walipa kodi kwa ajili ya kwenda tu kwa sababu tumeona sana mashindano yamesogezwa mbele, twendeni haya tukatalii, tukatembee. Hakuna timu ambayo iko kambini. Nenda mkitoka hapa mkafuatilie, mpigeni kocha wa timu ya taifa, muulizeni kambi wameanza lini na wanafanyia wapi. Wanafanya off camping, mtu anatoka kila mtu nyumbani kwake, wanakutana uwanjani, wanaondoka. Unakwenda mashindano ya Paralympic ya Afrika, unakwenda kushindana ukiwa unatokea nyumbani na kwenda uwanjani na kurudi. Hiyo sio kweli. Kuna michezo ambayo ile ni ya individual unaweza ukafanya hivyo, lakini kwa team game ni lazima sisi serikali tuione tangu mwanzo. Kwanza timu imeundwaje? Mlikutana wapi? Mlifanya mashindano yapi yakaunda timu? Hakuna mashindano yamefanyika yakaunda timu. Pili, tumekubaliana tumeshaunda hiyo timu. Wanafanyia kambi yao wapi? Wanakula nini? Nani anawalipa posho na kadhalika, kulingana na mchezo na mchezo. Kuna vyama vinajiweza, wanaweza akapata sponsors, wakawa wako vizuri, wanakuja na taarifa yao, jamani, timu yetu iko tayari, tunaomba msaada wa tiketi na kadhalika, tunakwenda sehemu fulani, tunaomba uwezeshwaji. Kweli ukifuatilia unaona walifanya mashindano labda ya klabu bingwa, wakatengeneza timu, wakaweka kambi yao sehemu fulani, unaridhishwa na ule mwenendo na kwamba sasa hapa serikali inatoa pesa watu wanakwenda kushindana, lakini serikali haiko tayari kutoa pesa watu kwenda kutalii kwa sababu tu wameona fursa ya mashindano ya Afrika yamesogezwa mbele, na hili limetokea ndani ya wiki sio nyingi zilizopita.